Ndugu waandishi wa habari, nawashukuru kwa kuitikia wito huu ili muweze kuwahabarisha Watanzania mustakabali wangu kisiasa. Majina yangu mimi naitwa Yuda Korio Gurti. Ni mwanachama wa Chadema mwenye kadi namba 43860. Nilijiunga na chama hichi Chadema tarehe 21 mwezi wa 4 mwaka 2010 katika kijiji cha Haydom, kata ya Haydom, jimbo la Mbulu vijijini, wilaya ya Mbulu, mkoa wa Manyara. Ndugu waandishi wa habari, nimeshiriki operation mbalimbali za chama, chaguzi ndogo za chama. Nilibahatika pia kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa baraza la vijana wa Chadema, yani Bavicha, mwaka 2014 2019. Ndugu waandishi wa habari, wakati najiunga chama changu Chadema nilikuwa mwanafunzi. Makamanda wenzangu wengine mpaka leo wanasoma, wameshindwa kumaliza chuo kwa sababu tu ni wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Mwaka 2015 16 wanafunzi wa Chadema vyuo vikuu mkoa wa Dar es Salaam wakanichagua kuwa mwenyekiti wao wa vyuo vikuu. Sisi tunaita mratibu CHASO, Chadema Student Organization mkoa wa Dar es Salaam. Lengo letu ni kuhakikisha serikali za wanafunzi vyuo vikuu vinatawala Chadema, yani wanachama wa Chadema. Nikiwa mratibu wa CHASO tangu najiunga DIT mpaka 2016 namaliza masomo, mkoa wa Dar es Salaam ulisifika kuwa na viongozi wa serikali za wanafunzi, kwa maana rais, makamu wa rais, waziri mkuu, spika wa bunge na viongozi wengine ambao ni wanachama wa Chadema. Hilo nililisimamia na kwa kweli nilitengeneza huo mtandao wa wanachama wa Chadema vyuo vikuu wa kihistoria. Ndugu zangu, 2016 17 hadi sasa mnafahamu siasa za nchi yetu jinsi ilivyobadilika. Kuna hali ya hatari sana kwa vijana kufanya siasa, lakini mimi sikutetereka, nilipambana katika ujenzi wa Chadema, iwe usiku iwe mchana, muda wowote nilikuwa mtu wa kwanza kufika kwenye matukio ya chama. Lakini hilo pengine haikuwafurahisha watu wengine kwamba kwa nini huyu jamaa anakipenda chama hichi kwa kiwango hichi. Nikasema fine. Mwaka 2019 kwenye uchaguzi mkuu wa chama niliamua kwa hiari yangu kutia nia ya kuchaguliwa na vijana wenzangu kuwa mwenyekiti wa baraza la vijana wa Chadema Bavicha Taifa. Lakini nilikatwa na kamati kuu ya chama changu. Mpaka hivi nazungumza na nyie, pengine baada ya hii press wanaweza wakaniambia sababu. Sisi tunaamini katika demokrasia na jinsi jina la chama linavyojieleza. Lakini hebu tujiulize, mimi ninagombea leo, nimekatwa tarehe 8, yani ile tarehe 8 mwezi wa 12, napata taarifa ya kukatwa saa 10 jioni. Siku ya tarehe 9 mwezi wa 12 ni uchaguzi wa baraza la vijana, uchaguzi unafanyika. Mimi ni binadamu ndani ya chama, hatui tu kwenye chama kwa sababu tunataka kuwa Chadema. Kila mtu ana malengo yake. Miaka 10 nakitumikia chama, nitaka kwa sababu nishaongoza vijana, uzoefu naweza nikavusha vijana kuelekea kile tunachokiamini. Kwa bahati mbaya, si kwa makusudi, nikakatwa. Siku ya pili ikawa uchaguzi. Lakini kwenye kawaida katika watu wanaoamini demokrasia na utawala bora na haki za binadamu, mimi sikupata haki hata ya kusikilizwa. Kwenye wanasheria wanajua kuna kitu kinaitwa principle of natural justice, yaani mpe mtu haki ya kumsikiliza. Kwa miaka yote uchaguzi wa 2014 watu walikatwa hivyo, tukakaa kimya. Uchaguzi wa 2019 unakatwa, viongozi wapo, hauambiwi sababu ni nini. Sasa mimi na malengo mengi kwenye siasa.
Nilitamani nijue sababu ya mimi kukatwa ili nisije nikajitokeza kwa nafasi zingine za chama kugombea nikakatwa tena. Kwa sababu unavyogombea kuna mchakato unapitia, kuna kununua fomu, hela. Sasa unakuta unatoa hela hata sababu yenyewe upewi. Ndugu zangu, sasa baada ya hayo nikaona hili swala hakuna demokrasia wala uhuru ambao pengine kama chama tumekuwa tukiusimamia, hakuna. Sababu moja ya kusema hakuna ni kitendo cha mimi kutopewa fursa ya kujieleza ni kwa nini nimekatwa. Na pengine nitaambiwa sababu ni nini baada ya hapa. Yaani imagine unakatwa mwezi wa 12 hadi leo mwezi wa 3 tarehe 20 hujui sababu ya kukatwa. Bado unakaa kwenye hicho chama, unategemea kutimiza malengo yako au ndoto zako. Siamini kama ni kweli. Hilo la kwanza. Lakini kwenye uchaguzi huo huo, vijana waliokuwa wananiunga mimi mkono wanajua huu jamaa tukimchagua pengine ni kiongozi anayetufaa. Wakanyimwa fursa, kwa sababu kwa demokrasia kuna kukubali, kukataa na kuwa neutral. Hizo ndio principles zenyewe za demokrasi. Lakini kuna watu walipigwa mule ndani kwa sababu tu hawataki wale ambao wamewapendekeza kuwa wagombea. Sasa mtu hakutaki, unalazimisha. Kuna watu wamepigwa kwa ile uchaguzi wa baraza la vijana. Sasa mtu hakutaki, unalazimisha mpaka unapiga, alafu unaimba demokrasi. Kuna walakini hapo. Jambo la pili ambalo naamini hakuna demokrasia ndani ya Chadema. Uchaguzi wa Chadema kanda ya Pwani, viongozi wengi tu walimwomba waziri mkuu mstaafu Mzee Sumaye agombee mwenyekiti wa kanda, na watu walimchukulia fomu, wapo. Lakini baada tu ya kuchukua fomu mwenyekiti wa chama taifa, Mzee Sumaye aenda kupiga kura za hapana Maweni pale Kibaha mjini. Fine, demokrasia, unapigiwa hapana na ndio ni sahihi, si ndio? Hapo mimi sikatai. Lakini tulivyokwenda kwenye uchaguzi wa baraza la wanawake, kulikuwa na mgombea mmoja pia wa BAWACHA. Huyo mgombea mnamfahamu, na kwa sababu siondoki ile niwe na maadui na au niseme majina ya watu, by the way, alikuwa anapigiwa kura za ndio na hapana kama Mzee Sumaye. Waliompigia Mzee Sumaye hapana Kibaha walikuwa mashujaa, mpaka leo ni mashujaa wa chama. Lakini waliopiga hapana kwa mgombea mwenyekiti wa BAWACHA taifa mpaka leo hii ni wasaliti. Sasa hatuwezi kukaa tu na vitu mioyoni tusiseme. Mimi nasema kilichofanyika Kibaha kama ni sahihi na kilichofanyika Mlimani City kinatakiwa kiwe nini? Kiwe sahihi. Sasa kama Kibaha watu hapana ni mashujaa, iweje Mlimani City watu hapana wawe wasaliti? Hapo unaona kabisa demokrasia haieleweki, yani haidifainiwi au haielezwi kama inavyotakiwa. Ndugu zangu, mimi naamini katika demokrasi na katika vyama ambavyo nimevichagua tangu nikiwa kijana mpaka hapa leo hivi. Unaweza ukaona pengine hata bora vyama vingine, hata chama tawala unaweza kusema afadhali kuliko Chadema, kwa sababu huwezi ukanikata mimi. Yani tujiulize sisi, mwaka jana kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, sisi Chadema tulikuwa watu wa mstari wa mbele kutaka ukikatwa mgombea kwa kuna muda wa kuweka pingamizi, baada ya pingamizi kuna muda wa rufaa. Tulikuwa tunawapush serikali kila siku, tunafanya press, tunataka haki za watu zionekane, kwamba ukimkata mtu huyo mtu apate fursa ya kuweka pingamizi, baada ya pingamizi huyo mtu aweke rufaa, alafu tufike kwa mwisho, si ndio? Lakini ndani ya Chadema hiyo haipo. 2010 nilishiriki uchaguzi mkuu wa chama, sijakiona hicho kitu. 2019 mwenyewe nimeshiriki, nimekatwa mimi na sikupewa sababu mpaka na leo naongea na nyie. Kuna vijana wenzangu wapo, pengine baada ya hapa watakuja mitandaoni watasema la kwao na nini, yani waseme, na mimi sitachukua jukumu labda la kuwajibu, lakini nikiamua kuwajibu pia naweza nikawajibu, kwa sababu wengine watanijibu kwa interest zao, wanachopigania pale makao makuu ya chama. Kuna wengine watakaa kimya kwa sababu wanapima hoja kwamba anachokiongea ni cha kweli sio cha kweli. Kama serikali ikitangaza uchaguzi, Wowote wa serikali za mitaa, uchaguzi mkuu, tuna haki ya kusikilizwa baada ya kukatwa au vyovyote vile. Na hapa kwenye chama tupewe hiyo fursa. Sasa hiyo fursa ndani ya chama mimi sijai kuona, unless otherwise kama mimi labda nimetengwa kwa kiwango hicho, sijui. Waliopiga wagombea, I mean wale wapiga kura walivyoonyesha hisia zao kwamba mliowaleta hapa hatuwakubali. Waliowapiga wa vijana wapo na wa vijana wapo, lakini wengine wamepandishwa vyeo. Yaani unampiga mtu anaye implement haki yake ya kikatiba kwamba mimi simkubali huyu na mkubali huyu, alafu unapandishwa cheo. Alafu wakati huo huo tunasema ukiwa kwenye chama tawala ukisema watu wengine vibaya, ukitumia vitendo ambavyo ni sio vya kibinadamu, unapandishwa cheo. Hata ndani ya Chadema ipo, tukana watu, piga watu ukibidi, nafasi yako unahakikishiwa. Sasa mimi nimekaa miaka 10 ndani ya chama, nilikuwa mvumilivu, napenda chama, pengine hata naongea na nyie najisikia naumia sana kwamba toka ndani ya chama miaka 10, yaani upo. Kuna watu wamekuja juzi kwenye chama, leo hii wamekaa makao makuu, wamepewa position fine. Mimi sitaki position, lakini nina malengo. Mimi ninaweza nikawa mbunge, hata naweza rais wa nchi hii baadaye, inawezekana kabisa. Lakini kama kuna watu wamekaa Chadema pale, kazi yao kuminya wale wote ambao wanaenda wana malengo yao. Mimi nishawahi kuambiwa na watu pale Chadema makao makuu kwamba wewe utoboi, yaani mtu kabisa, mimi nikiweka mguu chini wewe uvuki. Sasa tunataka tushike dola. Unashika dola kwa namna hii? Yeye unataka ushike dola wakati wengine, au kwa sababu mimi najitoa kwenye chama, niko front muda wote nipo, kuna wengine wanaumia kwamba huyu jamaa kwa nini anapatikana kila mahali. Hakuna tukio la Chadema linafanyika nchi hii. Kuna maeneo mengine unafika hawajitegemea kama unaweza kufika, lakini kwa sababu ya mapenzi ya chama. Lakini hao watu hawalielewi hilo, kwa sababu tu labda unashindwa sijui watu wanafanyaje, lakini mimi naamini kuna ubaguzi, kuna upendeleo, kuna kundi fulani limeshika chama, wanaamua nani awe na nani asiwe. By the way, mimi naamini ndani ya Chadema hakuna tena nafasi yangu mimi, yaani kutegemea ndani ya Chadema kuna demokrasia ya kweli ambayo ndo msingi wa sisi kuwa Chadema na kushika dola, haki, usawa, wengine yanaenda naye. Ndugu zangu, yani ngumu sana. Pengine naweza kusema ni swala unatafuta mtu hai ndani ya mochwari, yani ndani unaenda mochwari unategemea mtu atakuwa hai, labda awe mtunza mochwari, lakini wale waliopelekwa kule watakuwa washakufa. Mimi naamini hivyo. Kwa sababu huwezi kufanya uchaguzi tarehe 8, tarehe 9 unafanya uchaguzi, uniambie sababu ni nini? Sasa okay, nakwenda wapi? Tunapigana pale Mlimani City. Yaani afanyaje? Alafu watu wako busy wamekaa kimya, wanatengeneza chama wanakwenda. Alafu wanasema serikali za mitaa uchaguzi mkuu, tunataka uchaguzi wa huru na wa haki. Sasa mimi na haki yangu imefinywa. Sasa wanataka haki yako pia upewe huko. Sasa ina maana nyie mna haki ya kupewa haki, alafu sisi ambao ni watiifu kwenye chama hatuna haki ya kupewa haki. Tusifanye hivyo bwana. Tusifanye hivyo. Mimi nimefukuzwa chuo zaidi ya mara 2 kwa sababu ya kupigania Chadema. Mnafahamu mfumo wa nchi ukiwa nje ya chama tawala huponi, lakini nimejitoa hivyo. Alafu bado watu wanakukata hawakuambii sababu. Inaumiza sana. Mimi nataka vijana wa Chadema waamini na wafahamu kwamba demokrasia, kuna watu wataongea sana, ni pamoja na kuruhusu mimi mwanachama wa Chadema kuamua ninavyotaka. Si ndio haki yangu ya kikatiba? Yaani ibara ya 18 inanilinda mimi, sio eh? Sasa anashangaa kuna watu washaanza kunitukana, by the way, wengine unaenda wapi? Yaani demokrasia ni pamoja na kuwa na chama, kutokuwa na chama au kwenda chama kingine, si ndio? Sasa mtu anakaa na kutukaa afa anasema ni mwanademokrasia, yuko chama cha kidemokrasia. Sio kweli. Mimi nahitimisha hivi. Nachagua chama cha kwenda. Nimefikiria, nimeona miaka 10 ya kutumikia chama. Yaani nginja nginja hivi mnakimbizana usiku mchana mahakamani, polisi upo muda wote. Watu baada sema huyu jamani mwenzetu, watu wakiingia ofisini wanafanya yao. Wanaona huyu jamani msaliti. Sasa usaliti miaka yote hiyo. Au kama mimi sina uwezo wa kuongoza hiyo baraza, basi mniite mimi sijana wenu bwana, kwamba unashindwa hapa na hapa na hapa.
Unatosha hapa, au kama utoshwe ni mwanachama tulie, basi nipelekee hata kwenye mafunzo. Yaani kama mimi nimeongoza Mbulu, mwenyekiti wa vijana, nikaongoza serikali za mitaa, nimeongoza vyuo vikuu kwenye chama, nikawa spika wa bunge la wanafunzi, nadai agenda za wanafunzi vyuo vikuu na vinafanikiwa. Yaani kwa kulala polisi popote. Alafu leo kwa mwenyekiti wa Bavicha watu wanaona nongwa. Yaani mimi nimekatwa kwa sababu labda kuna watu, najua kuna watu pale baraza la vijana walioondoka waliniambia wewe hutakuwa. Na kweli viongozi wenzangu wakuu wa chama wakaamini hivyo. Kama kuna sababu nyingine zaidi ya hiyo, mngeniambia nipo. Mimi hakuna sehemu ya Chadema sikuwepo. Yaani kila mahali nipo. By the way, mimi ninakwenda kwenye chama kingine, chama cha siasa. Sababu siwezi, kwa sababu kuna watu baada ya mimi kuquit tangu mwezi wa 12, watu walisema huyu jamaa tumemua kisiasa. Yaani ndani ya chama hicho mnapambana, mnaenda Chadema ni msimu, mnatafuta wanachama wapya waje. Alafu waambie huyu jamaa tu. Sasa unatafuta wengine. Yaani unanikandamiza, unatafuta wanachama wengine. Alafu unataka kwenda mbele. Unakwendaje mbele? Twende mbele wote, tupendane, lakini chuki za ndani kwa ndani zitaiumiza sana Chadema. Na kupendeleana fulani yaende. Kuna watu wamekuja 2015 kwa chama, wengine 16. Leo hii wameenda huko wanapata fursa. Sisi tupo tu. Sasa kwa namna hii tafika 2030 Yuda yupo tu. Nipo tu. Mimi nimetafakari na kwenda zangu. Chama cha NCCR Mageuzi. Sijui, lakini naamini nitakwenda ile nguvu niliyokuwa naitumia kujenga Chadema usiku, mchana, kwenye jua, popote, nitaenda kuitumia kule, ili tu nisiwe kipaji changu na lengo langu la kutumikia Tanzania hii kama nchi yangu kupitia siasa. Kwa sababu najua furaha ya baadhi ya viongozi wa Chadema ni mimi nisifanye siasa. Hicho tu. Sasa siwezi kubali. Nikifanya hivyo watafurahi kwamba tumewin lengo letu. Sasa mimi nakataa, mimi nakwenda NCCR Mageuzi. Nimekichagua, naamini mwenyekiti wa chama cha NCCR Mageuzi, chama cha Mageuzi na ujenzi wa taifa. Tenda ukijenga kama Chadema ilijengwa ikafika pale, hata kingine kinaweza nikatimiza malengo yangu. Baada ya kusema hayo, napenda niwashukuru kwa kuitikia wito huu tena. Naomba nikaribishe kama kuna maswali ili niweze kutoa ufafanuzi pale panapohitajika. Ameuliza hivi kwamba unaondoka kwa sababu umekosa hiyo nafasi. Mimi nimejiunga kama nilivyoeleza chama hichi mwaka 2010, 11, 12, 13 hadi 2014 sijawahi kuwa na nafasi. 14 nikachaguliwa kuwa mwenyekiti wa Bavicha. 15 nikachaguliwa kuwa mwenyekiti wa mtandao wa wanafunzi wa Chadema vyuo vikuu. Nimekitumikia chama kwa ukweli, kwa kujitoa na kwa uvumilivu mkubwa sana. Nilichokuwa naomba tu mimi ni ile misingi ya chama ambayo iliasisiwa na waasisi wa chama cha Chadema kwamba demokrasia na nini na maendeleo. Kama mimi ningeambiwa sababu ya kukatwa kwangu, nikapata fursa ya kujieleza kama ambavyo na haki ya kujieleza, nikapata majibu yanayoridhisha ya kikatiba, ya katiba ya chama, mimi nisingekuwa na tatizo. Ningeendelea kuwa mwanachama wa chama. Na hata hivyo mimi 2015 nilikuwa miongoni mwa tiania ya kugombea ubunge jimbo la Mbulu vijijini, lakini sikupitishwa na nilipata sababu kabisa, nikaambiwa, nikakubaliana naye. Lakini pia kura zangu zilifanya nini? Zilipelea. Wakati huo mimi ni mratibu wa CHASO mkoa wa Dar es Salaam na kazi nyingi za kufanya kwenye uchaguzi mkuu wa 2015. Lakini nikaamua kubaki Mbulu kwa sababu kuna kesho pia. Kitegemea mbeleni huko Nitakuja kuwa mbunge wa jimbo hili. Nikakaa Mbulu, nikatafuta kura za rais, za mbunge na madiwani. Sikwenda popote. Wala ukiwa mratibu wa CHASO sio ulipi chochote, lakini sikwenda kwa sababu haki imetendeka na ndo imani yetu sisi kama wanachama. Kwa hiyo mheshimiwa, kwamba nimekosa nafasi naondoka, ningepata nisingeondoka. Haki ingetendeka, mimi nisingeondoka Chadema. Kwa sababu ndo misingi na lazima tuishi misingi. Swala la kwanza. Swala la pili ni kuhusu Ukawa. Ukawa sio chama cha siasa, ni muunganiko tu ya vyama vya siasa wanakubaliana kufanya jambo moja linalofanya nini? Linaloweza kuwaunganisha kama chama ili waweze kutoa chama tawala madarakani. Sasa kama viongozi wa NCCR Mageuzi watakubaliana na viongozi wa Chadema na vyama vingine kutengeneza umoja watakaohitaji kama ni Ukawa umoja jina lingine. Mimi nasema kama mwanachama, sio mimi nasema kama mwanachama, sio chama. Kwa hiyo maamuzi yatakuwa na conditions ambazo watawekeana. Hilo mimi sitakuwa na tatizo hata wakiungana. 2015 tuliungana na vyama vingine. Mimi nilikuwa Chadema, niendelee kuwa Chadema, yaliyokubaliwa na viongozi kwenye maongozi yao yalibaki pale pale. Kwa hiyo the same applied. Tukienda huko NCCR Mageuzi, kama wataungana, nitakuwa kama mwanachama NCCR Mageuzi kama ilivyokuwa 2015 baada ya Ukawa kuanzishwa, nikawa mwanachama wa nani? Wa Chadema. Asante sana. Kwa nini hamnipi sababu? Yaani kwa nini mimi nisiwaulize viongozi wa Chadema wakanipa sababu ya mimi kukatwa? Tukio lilitokea tarehe 8 mwezi wa 12, leo ni tarehe 20 mwezi wa 3. Hapa katikati mimi kwenda Chadema, kuwa kwenye shughuli za Chadema sio suala la kujiuliza. Yaani mimi nipo kwenye Chadema hiyo usiku ya mchana. Na hili swala nimewauliza yani asilimia zaidi ya 50 ya wajumbe wa kamati kuu. Lakini sikuwahi kubahatika kupewa sababu. La kwanza. Lakini jambo la pili, mimi walipotangaza nafasi walitupa utaratibu. Nanunua fomu, hela kiasi fulani, ni utaratibu wa kitaasisi. Baada ya kunikata walitakiwa pia wanipe yani waniandikie sababu ya mimi kukatwa. Yani hakuna maana tena unanipa unafanya interview, unaambiwa uombe kazi, alafu baada ya kuomba kazi haupewi majibu. Lazima upewe majibu, sio unaenda kuomba majibu, unatakiwa upewe majibu kwa utaratibu ule ule ambao walitumia kutangaza, ule ule unatakiwa wakujibu kwamba wewe huja qualify, si ndio? Na sababu hizo naambiwa. Hii ni chama cha siasa. Sasa sisi tuna ndoto, tukikaa tu kimya hivyo tutajua hiyo sababu kesho. Okay, mimi nataka kuwa mbunge mwaka huu, nigombee tena, nitoe tena shilingi 200,000 whatever fomu shilingi laki ngapi, alafu nikatwe tena. Sasa nitakuwa nachangia chama. Yaani wewe kazi yako ni kununua tu fomu, upewi sababu. Unauliza wapi sababu? Ukiuliza upewe majibu. Kwa hiyo mheshimiwa, mimi nishauliza sana. Nimeridhika kwamba hawezi kunijibu na naamini hawana sababu za msingi. Sasa kama hunipi sababu za msingi, mimi nafanya nini kwenye chama? Yaani watanikata kwa sababu naamini kuna watu wanabifu na mimi na wako pale jikoni ndo wanafanya maagizo ya watu wengine au ya kwao. Lakini siamini hata kama nilichokifanya kinatosha. Nimewauliza viongozi wengi ndani ya chama, majibu wanaonipa ni majibu ya kishikaji, yani majibu ya mdomo. Huyu anasema la kwake, niandikie barua, mbona mnijaza fomu tena kwa hela, kwa usumbufu. Mbona tunajenga chama tunaenda usiku na mchana? Uniandikia tu barua pale makao makuu kuna printer kwamba sababu ni hizi. Hiyo barua mimi ndio nisaidia kama naweka pingamizi au naridhika. Hizi zote mfanye. Lakini uchaguzi wa serikali za mitaa, uchaguzi zingine tunahangaika, lazima kuwe na pingamizi, tuweke kuwe na muda wa rufaa. Ndani ya Chadema rufaa ni lini na pingamizi ni lini? Mbona ikifika nafasi huku chini tunaambia komaeni kamanda. Tunakomaa kweli kweli. Na mimi ninakomaa kuliko pengine vijana wengine wengi ndani ya chama. Lakini kisha kwa level ile ya taifa Neno komaa inapotea, yani wewe uko kamanda unakomaa, sio kama unaambiwa sasa kwa maslahi mapana ya chama. Utashangaa umekula panga. Maslahi mapana ya chama. Sasa hapo kwa demokrasia gani? Kama ni ukomaa huku chini ni kamanda unakomaa huku kwenye nafasi za juu, vigezo unavyo, unakatwa, au sasa unakomaje sasa? Yaani neno komaa kamanda, maslahi mapana ya chama. Huku chini komaa kamanda, ukifika pale juu maslahi mapana ya chama. Hicho kitu hapana. Yaani kama una akili na unafikiria bila kuchukua hatua utaumia sana. Na Nyerere aliwahi kusema lazima tuwe na vijana wanaoweza kuhoji. Sasa tukaa tu hatuhoji. Mimi nimehoji live, nimeshindwa kupewa majibu, sasa naondoka. Wao wakajenge chama na mimi nakujenga nyingine. Najua mwisho wa siku tutakutana kutimiza kile ambacho tumekusudia kukifanya. Asante. Kwa nini umeamua kwenda chama cha NCCR Mageuzi na sio kwenda vyama vingine? Najua watu wengi walisubiri mimi nitaenda labda chama tawala. Nimekwenda NCCR Mageuzi kwa sababu kadhaa. Moja, tangu nimepata akili tangu vyama vya 92 nilikuwa bado mtoto na ndo nazaliwa, yani sijui, mpaka miaka 2005 hadi 10 hapa ndo naanza kufunguka, naanza kujua siasa za nchi hizi zinakwendaje. Nilichagua Chadema, lakini hapa katikati chama cha NCCR Mageuzi kimetulia, kimekuwa na utulivu wa hali ya juu. Yaani sijaona migogoro, kupambana, sijaona. Wengine watasema NCCR Mageuzi chama kimekufa, pengine kinachelewa kushika dola. Lakini ukiweka malengo hakuna kitu kinashindikana kutimia kwenye ulimwengu huu. Hata hiyo Chadema ilikuwa kidogo, NCCR chama kikubwa. Wakati nimesoma kwenye history kwamba NCCR Mageuzi ilikuja ikaja kutulia hapo katikati, Chadema ikaja hivi, si ndio eh? Sasa nadhani NCCR Mageuzi ndio chama ambacho ninaweza nikatimiza malengo yangu, nikafanya siasa, nikaonyesha kipaji changu ambacho ninacho. Kwa hiyo ni utulivu wa hiko chama. Nimefuatilia hapo katika kuona wabunge wa chama cha NCCR Mageuzi, niliona siasa zao wanazozifanya, nimemwona mwenyekiti wake mambo anayofanya. Nimechagua NCCR Mageuzi nikiamini mambo yatakwenda vizuri na nitaonyesha kipaji changu, nitafanya siasa ambapo itanisaidia pia kupata jukwaa ya mimi kufanya siasa. Tofauti na ambapo ningebaki kule kama mwanachama wa kawaida, ningepotea, naamini hivyo. Kwa sababu kila nikitaka kufanya siasa kwenye level fulani, watu wamekaa kwamba Yuda hawezi kufurukuta. Sasa watu tuwapishe wafanye siasa, na sisi tutafanya huku siasa. Lengo ni kutumikia Tanzania. Kuna swali lingine?